Mbona unanishtua hivyo?
Sio kama nakushtua kwa sababu ndo taarifa nilizopewa na mama. Kwa hiyo mimi sijui ana shida gani. Kwa hiyo fanya juu chini uende ukaonane naye.
Sawa, nitaenda.
Haya bwana. Kuhusu swala la shemeji usema kweli, nenda pia kamuelezee mama, anaweza akakutolea ufafanuzi mfanyeje ili muwe sawa, mrudi kama zamani, maisha mengine yaendelee.
Na mwanaume mwenyewe haeleweki, inabidi tu niende kwa mama.
Ndio hivyo, tena ikiwezekana hata kumwaga usimwage, maana anaweza akakuzuia. Sana najua kashabanyanga huko, anaweza akakuzuia akakwambia yeye ndio mnaenda kunifanyia mambo ajabu kuna mamako, si unajua eh. Wewe ondoka kimya kimya, kama yupo nenda chapu haraka, wahi kurudi.
Haya sawa.
Akituchanganya tunamwendea.
Haya bwana, poa.
Haya poa.
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana.
Hivi Lumba mpenzi wangu, kila siku upo bize upo bize. Huo bize utaisha lini?
Kuna vitu naviweka sawa. Natangia nifike hapa mtaani, kuna vitu havikuwa sawa. Kwa hiyo naviweka vizuri.
Mambo gani yasiyoisha?
Kuna vitu naviweka sawa kwa sababu nilivyoingia jinsi nilivyokuta vitu sivyo kabisa.
Yaani kuna watu wana enjoy na wapenzi wao. Yaani mimi hata sina hata muda kusema labda nitoke na mpenzi wangu twende huku. Sina. Utaisha lini huo ubize?
Usijali. Nitatenga muda ili tukutane tuweze kuongea. Sawa.
Sawa, nakusikia.
Sawa.
Ila punguza ubize.
Nitapungua sana, nimepunguza kwanza sasa hivi. Sawa, cheka basi.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Hata nimefurahi pia.
Ah, bwana Jamali.
Niambie mjomba.
Ah, fresh tu, mambo anasemaje ndugu yangu?
Kama unavyoona tu hivi mambo magumu yani bado sana.
Ah, na kweli mambo magumu kweli. Maana zamani ukiona shilingi 10,000 tu vitu ko unavipata. Lakini sasa hivi 10,000 haitoshi ndugu yangu.
Ni kweli? Yaani muda mwingine unaweza ukanikuta tu labda nimekaa ni nafurahi yani nacheka. Naanza ah, jamaa anafurahi sana. Kumbe tu yani uchungu tu yani. Mambo yashakuwa magumu sasa hivi.
Sasa ndugu yangu, hii hali tunafanyeje? Maana hizi kazi zetu zenyewe sasa hivi zimekuwa mtihani.
Bana Tupa Tupa.
Naam.
Ndugu yangu. Na sasa hivi ninavyoona kabisa umri wangu umeenda.
Au na ushaenda kiufupi.
Umri umekwenda ndugu yangu.
Ah. Bana sasa hivi nahitaji nioe.
Ah, bwana wewe.
Nahitaji nioe ili mambo mengine yaendelee.
Ah, jambo la kheri hilo ndugu yangu.
Nahitaji niwe na familia na mimi sasa hivi. Kama mwenzetu.
Bwana Mjape huyo?
Eh.
Ah, kwa ndugu yangu nakiika ndugu yako kuoa uongo.
Hamna umri, unaona mwenyewe umri ushaenda kaka. Ndio hiyo nimeamua kuja kukupa taarifa hiyo. Kushare na watu na nini, kushare na wajumbe wenzio na watu wa karibu.
Sawa sawa. Hilo jambo la kheri ndugu yangu.
Kwa ndio hivyo yani.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikuulize ndugu yangu. Wewe unataka kuoa. Je, huyo muhusika umeshampata au inakuwaje?
Kwa vipi boy?
Fresh na kwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unyama?
Unyama mwingi.
Vipi harakati huko?
Gudi sijui wewe kutoka hapo.
Mimi sielewi pechi alolo huko.
Kwa hiyo tunafanya Ah.
Beki zishakaba. Nipe mpya mwanangu.
Sema nini mwanangu?
Nini?
Afadhali nilivyokuona.
Mimi hapo mwanao. Ongea mwanangu.
Dogo Mbaula alitokea maskani pale.
Swali zuri. Huyo mtu mwenyewe nazidi kumfuatilia kwa ukaribu zaidi.
Sawa sawa.
Lakini sasa bado hajakaa sawa au hajanipa jibu ambalo ni sahihi. Ila mimi sijakata tamaa pia.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Nazidi kumfuatilia ili hata nikimuoa namweka ndani, mambo mengine yanaendelea.
Sawa sawa ndugu yangu, hilo jambo la kheri hilo. Bwana, mimi nakuombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika jambo hilo.
Amin ya rabbil alamin.
Maana sisi kama wajumbe inabidi tuwe na wake.
Ni kweli kama mwenzetu, si unaona mwenzetu yule pale
Sasa mwenzetu anakula vizuri, anapikiwa vizuri. Mambo mazuri tu sasa hivi.
Sasa bwana mjumbe, hebu tuende kwanza sasa hivi kijiweni tukaangalie kule mambo mengine yanaendaje, maana tumekaa tu hapa tu kinachoendelea huko. Tukaangalia na mambo mengine kwanza.
Hilo ni kwa tunaenda hivi au tunapita hivi?
Inabidi tuende kijiweni.
Bwana jamani.
Tuende
Haya bwana.
Alikuja kuulizia mazingira ya kaka yake.
Ah, wewe kajua kama sisi tumeingilia kaka yake au sio?
Hamna, hajaelewa chochote ile.
Hiyo imekaa safi. Nikajua amejua, ila angejua mwanangu. Ah, hapa anapata lingilia upande wake angefuata.
Bila kuchoka mwanangu, unajua ile.
Haina kufeli, kufeli mpaka kifo mwanangu.
Yaani haina bila kuchoka hiyo.
Haina kuchoka, haina kufeli mpaka kifo mwanangu. Watu wadogo.
Karibu dadangu.
Haya, asante ndugu yangu. Vipi hali?
Salama, samani nimekuita chochoroni, mwenzako shemeji yako yupo ndani.
Ah, usijali, hamna hata shida.
Niambie dadangu.
Nimekuja ndugu yangu kupa taarifa kuhusu Mariamu.
Mariamu kafanya nini tena? Kashaliamsha huko.
Alitaja aliamsha shoga yangu. Mariamu kakubali kuhusu yale mambo yetu.
Eh?
Kakubali mpango wetu shoga.
Niambie koma wewe.
Kweli kabisa. Kwa hiyo nikasema ngoja nikuletee taarifa ndugu yangu ili tujue tunapanga vipi kuendelea nayo swala letu.
Yaani kama kakubali vizuri sana. Na ule mpango wetu tuende nao vile vile.
Ndio.
Tusiusitishe.
Sawa.
Fanya harakati mtoto yule tumpe cheo kwa sababu damu yake bado changa. Tusumbue umtaa mpaka watueleze.
Sawa, na ndio maana mimi nikaona mapema nije kukuletea hii taarifa ndugu yangu. Ili tuendelee na utaratibu wetu ule tulikuwa tumepanga. Umeelewa? Mtoto ukashakubali kuhusu mambo yetu, kashakubali kuingia kwenye chama chetu.
Unajinyosha nyosha.
So unajua? Ila bwana niwaambieni kitu. Yaani nawashukuru sana ndugu zangu. Tena nawashukuru sana. Kwa sababu mpaka nilipofikia hapa naona kabisa mimi nimepona. Naona kila siku hali inakaa sawa.
Nguvu zipo sasa.
Zipo, na hapa hata mtu akiniambia nikimbie. Ni kamati.
Nguvu zipo.
Ya, yaani nguvu zipo tena za kutosha.
Si namshukuru sana Mungu kwa sababu ile siku bila Mwenyezi Mungu isingekuwa hivi leo.
Na tumpatie zawadi.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo mimi nataka hapo nilichokufuata shoga yangu tuyapange, na kama hivyo ushakubali inabidi hiyo tupange mapema na ili mapema sana tumpitie.
Hey!
Kazi wanayo.
Kazi wanayo mwaka huu, na hivi na shoga yangu ana kitumbo chake analeta shobo huyo. Sasa ngoja nitamuonesha. Mwanangu mbona atapata msosi mzuri tu.
Hayo utanifaa shoga.
Maana hiyo itakuwa zawadi ambayo kumtosheleza yule binti. Shoga yangu utakuwa umefanya kitu kizuri sana.
Kuhusu hilo dadangu siwazi. Hilo limeisha.
Nashukuru. Basi mimi hata sikai ndugu yangu.
Haya dadangu, samahani kwa kuitia uchochoroni huku.
Haya. Usijali bwana, wewe pamoja usijali.
Mambo yenyewe asili haya. Haya, kwaheri.
Haya, haya.
Karibu tena.
Asante ndugu yangu.
Yaani siamini kama mtoto yule kakubali. Wataeleza mwaka huu.
Ingekuwa ni mengine ndugu yangu. Ila Mungu ameweza kunibariki na ndugu yangu huyu.
Ndio.
Kupita pale na kuona katika hali kama ile leo tuko hapa. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mweza wa kila kitu mpaka hii leo kufikia hapa. Ndio mlango.
Ni kama Mwenyezi Mungu tu ametia rehema zake, ametunyoshia sisi tupite njia ile, mwisho wa siku tukakutana na ndugu yetu tumeweza kumsaidia. Ni jambo la kumshukuru Mungu ndugu.
Ni kweli kabisa, Mungu ashukuriwe sana. Na lakini kuna jambo moja hapo limebakia.
Ndio. Jambo gani?
Tena katika hili jambo naomba mnisikilize vizuri na mnielewe, na pia naomba msaada wenu. Kumebakia kazi moja.
Kazi moja.
Sawa sawa.
Mimi nahitaji kulipa kisasi.
Kisasi.
Ya, katika wale wote ambao wamefanya hili tukio. Maana na imani moja kwa moja walionifanyia mimi hivi ndio wao wao ambao wamemuua mke wangu.
Pole sana.
Kwa hiyo nitaanza mmoja hadi mwingine. Nitaanza na mjumbe, alafu yeye atafuata wanyangalata wenzake wote ambao wamehusika na hili swala.
Ni kweli mwamu, kwa sababu mimi naamini hata nguvu ya nyororo siku zote huaga ni muunganiko wa cheni zake. Moja ikikatika basi zingine hazina ushindani tena.
Kabisa.
Mimi naamini kwamba tukishaanza na huyu mjumbe, basi hawa wachawi wengine wote tutawatia mbaroni.
Na mimi nakuamini mama. Hivyo basi nilikuwa naomba niseme kitu kimoja. Hii issue yote naomba tukabidhi wewe. Wewe mwamu nakuamini sana. Na naamini utatuletea majibu ya kutosha na vidhibiti vyote kuwafuatilia watu waliofanyia hichi kitu ndugu yetu Mbega.
Sawa sawa.
Hivyo basi nilikuwa naomba pambana sana.
Ndio.
Pambana sana ili jukumu litimize kutupatia taarifa za watu.
Basi mimi niseme kwa upande wangu kwamba mimi niko tayari kuifanya hiyo kazi, na mwamu nadhani unanifahamu vizuri kwenye utendaji wangu wa kazi. Na imani kwamba hiyo kazi nitaitilia umakini zaidi, ili mradi tuhakikishe kazi yetu inaenda sawa.
Mbega, tutakuwa pamoja kushirikiana katika hili swala.
Naam. Basi sawa ndugu zangu, mimi niwaelewa na nashukuru pia kwa kunionyesha kwamba mna nguvu ya kushirikiana na mimi katika hili. Kwa hiyo nitakapokuwa tayari nitawaambia kwamba tuanzie wapi. Sawa jamani?
Sawa.
Basi sawa, hiyo imeisha hiyo.
Usijali Mbega.
Sawa jamani.
Yatapita.
Sawa sawa kabisa.
Jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Nye nye mtao jamani, sijui una nini mtao nye mtao jamani, na ukishaingia utoki mtao,